Bwana Madevu, mbona mwendo mkali hivi? Okay, fine. Sasa kuna lile dili letu la lile gorofa la milioni 50. Tushapata mteja. Tena anatoa milioni 100 taslim, sio 50 tena. Ila katika hiyo 100, 30 ya kwetu. 20 tutawapa madalali wengine waliotafuta mteja, 50 tutampa mwenye nyumba. Hapo katika 30 ya kwetu mimi nitachukua 17. Wewe utachukua 13. Sasa hapa kinachohitajika hati ya mwenye nyumba. Je, hati ipo na dokumenti zote mradi tufanye biashara? Mimi naongea na wewe Bwana Madevu, wewe unajinamia na mia. Wakati wewe mwenyewe ndio unanitafuta mimi nitafute wateja. Biashara ipo au hakuna? Nyumba imeuzwa au haijauzwa? Mimi naongea muda wote mwenzangu kimya. Bwana Madevu, umekuwa bubu au nakufananisha? Unajua Madevu, nakuheshimu sana. Hiki unachokifanya wewe kama dharau. Kwa sababu muda wote mimi naongea wewe which is which. Madevu, mimi naondoka. Usije ukanitafuta tena ukaniambia masuala ya udalali wa kitu chochote kwa ujinga unaofanya. Kwa sababu muda mrefu mimi naongea wewe unanidharau na hii dharau sio nzuri. Jiheshimu bwana. Ukija tena na ujinga ujinga wako mimi nakupiga mawe.
Ya, ni kweli kabisa mama. Ila kilichonileta hapa mamangu ni kuhusu hawa watoto. Mimi kama jirani yako ninavyoona watoto wako nyumbani nakuwa sijisikii raha. Sababu watoto wengi sasa hivi wameshaenda mashuleni, wengine wameshaenda maboarding. Sasa hawa hawaendi shuleni, kuna changamoto yoyote labda? Mimi naweza labda nikatoa msaada. Unajua mama, elimu ni kitu kikubwa sana katika maisha. Umeona? Na hata wakishakuwa na elimu hawa mama, utanufaika wewe, watakuwa na elimu nzuri, watafanya kazi nzuri na wataweza kupata kazi yenye heshima. He mamangu. Mfano mmoja nakupa mamangu. Kuna kijana mmoja alikuwa na elimu akapata nafasi ya kwenda nje. Yule mtoto alifanikiwa kupata kazi nzuri kule nje. Leo hii mama ana nyumba, ana magari mazuri, anaishi kwa starehe. Sasa kwa nini mama unawaacha watoto hawa wako nyumbani? Naomba uwe kidogo open. Niambie kuna shida gani, mimi naweza kukusaidia mamangu.
Kwa hiyo baba, huko ulikotoka umetembea, mlango uliouona ni huu tu wa kuona kwamba hapa ndio tusaidie sisi.
Hapana, sijasema hivyo.
Wewe ni afisa wa elimu? Eh? Kama ulikotoka kote hukuona nyumba ya kutoa msaada ila ni nyumba hii.
Mama.
Na wewe nitakuvunja mkono wako. Tena usirudie. Baba, kama wewe ni mtoaji misaada, ungeenda kukusanya watoto yatima huko nje wote, ukaenda ukakaa nao nyumbani kwako. Kwani hakuna majengo ya nani ya yatima mpaka uje wewe? Au umetuletea uchawi hapa wa Kihindi? Eh? Sasa hapa haondoki mtu wala alogwi mtu. Nikwambie kabisa wajukuu zangu mwenyewe nawapenda.
Hapana mama, sio hivyo.
Baba, mbona ni mzito kuelewa? Labda ngoja nikwambie mimi niliyekuwepo karibu yako. Bibi amesema hivi, hatutaki msaada wako. Na hivyo usipoelewa, hey, ule mlango ulioingilia ndio utoke nao. Blai, mbona una adabu?
Wewe hana adabu vipi? Na anachomwambia ni cha kweli. Hana adabu. Blai hivi.
Mama.
Haya.
Mama. Mama, lakini tunahitaji. Mama, mnaniumiza mimi. Huyu ni mwanangu.
Tunakuumiza.
Watoto walikuwa waende shule.
Sasa shule si wenyewe tumeshindwa kuwasomesha?
Mama, kwa uwezo gani tulikuwa nao mama?
Jamani.
Mama, mimi najua yote ya malengo yako wewe mwanangu asisome. Yaani ninachojua mimi. Sawa.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu.
Fikiria hivyo hivyo, lakini hapa
Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu.
Sele, njoo. Njoo chukua. Chukua. Shika bwana.
Bibi ananiita. Juu hayupo.
Wewe Sele, sina kuuliza kuna nini? Mbona umenipigia simu umenikurupua hivi? Selemani, naongea na wewe. Ah, na ile namba unanipigia nani ya nani?
Kuna mdada wa kule nilimuona ndo nikamuomba.
Sele, nini kimetokea hapa ndani?
Masele. Kumbe umekuja. Haya, habari za huko?
Salamu alaykum mama.
Mama Sele.
Baba Sele, utakuja kuniua.
Nini sasa mke wangu unakuwa na stress hivyo?
Shtua.
Yaani mke wangu kuanzia sasa hivi unatakiwa huwe na furaha kwa sababu mimi mume wako nimeseti kila mipango, kila harakati, yani michongo mimi sasa hivi ni yani mke wangu kuhusu maisha ya kuwa na stress katika nyumba kuanzia sasa hivi, yani toa katika akili yako. Yani sisi sasa hivi tunaishi maisha ya kifahari na nataka nikuthibitishie. Yaani mke wangu sasa hivi hutaki kuwa na stress. Ngoja nipigie hapa. Mr. Kipala.
Aisee, inakuwaje?
Basi safi. Sasa ndugu yangu, kuhusu zile dokumenti zote na makablasha yote nishaweka tayari, sema nije wapi tumalize mchongo.
Document unakuja kuniuliza saa hizi shehe kweli?
Kwa nini kaka?
Kwani Madevu ndugu yangu, nimekutana na wewe Madevu na kuita rafiki yangu, unanishangaa, una kazi ya kuniangalia tu.
Kaka, mimi sikukujibu chochote lakini kaka.
Ukunijibu chochote kitu gani? Sasa mimi nakuuliza document kila kitu. Tuweke bayana tukamaliza biashara, matokeo yako unakaza kunishangaa tu, na kila nikikuuliza au sio wewe ndugu yangu Madevu, nimekutana na wewe, una kazi ya kunishangaa tu, sijui kwa nini yani. Mimi sikiliza nikwambie kitu.
Kipala ndugu yangu, Kipala. Nisikilize, hebu tuachane nayo mambo. Tufanye kilichokuwepo. Mimi document nishazikusanya, kila kitu nimekabidhiwa. Upo wapi tumalize mchongo ndugu yangu? Mbona nataka uweke usiku?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu Madevu, sasa cha msingi nachoweza kukwambia mimi nishamtafuta mtu mwingine na tunaenda kumaliza biashara. Wewe baki na mambo yako, achana na mimi bwana.
Kipala.
Baba Sele, mimi nitabaki kwenye msimamo wangu.
Humu ndani kuna mtu mwanga. Haiwezekani kila siku matatizo sisi.
Yaani unamaanisha kwa mimi sasa nishakuwa mwanga Masele. Tumefikia hatua ya kwanza kuvunjiana heshima sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi ndo mwanga katika nyumba, mimi ndo mwanga, si ndio?
Basi, mimi nimemtaja mtu jina hapa.
Sasa unamaanisha nani sasa? Kama sio mimi sio wewe, nani mchawi? Unataka kumaanisha mamangu mimi ndo mchawi?
Basi.
Au kwa hiyo unamaanisha mamangu mimi ndo mchawi?
Baba Sele.
Nilikwambia mwanangu, usiamke, lakini hukunielewa mimi. Kama hivi naitwa mchawi.
Baba Sele, sijamtaja mtu mimi hapa.
Mama Sele, chunga mdomo wako Mama Sele. Narudia tena Mama Sele. Nyamaza mama.
Mama, mimi sikumtaja. Mama, mimi sikumtaja mtu. Baba Sele. Mama.
Hey, hey.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita.
Wewe mbona hauji?
Oh, nivushe Baba mimi mwanao.
Yaani kuvaa tu dakika 10. Unaona ulivyopendeza mwanangu? Selemani. Nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa. Yaani hili vazi ulilolivaa, nimekununulia makazi mangapi? Si mengi. Nahitaji mwanangu awe hivi. Mimi nahitaji mwanangu nimlee katika maadili ya dini. Si unanielewa baba? Yeah. Selemani, naomba urudi kwenye misingi yako ya mwanzo kama nilivyokuelekeza. Si unanielewa babangu? Ulikuwa unamjua Mungu, ulikuwa unajua kila kitu. Madrasa ulikuwa unaenda, msikitini ulikuwa uchelewi, muda wa kuswali swala zote unazijua, si ndio babangu? Naomba urudi kama mwanzo. Humu ndani sipaelewi. Wewe unapaelewa humu ndani? Mimi tu kama mama yako nakuonea huruma kwa sababu ni mdogo, wewe bado ni malaika. Unapaswa kufuata maadili ya dini. Kwa sababu hii nyumba sasa hivi imekuwa kama jehanamu. Si ndio babangu? Mimi nakuachia hayo tu, si ndio eh? Mimi naenda ndani. Naomba uliweke akilini mamangu anataka kitu gani. Usiwafuatilize hao wa nje, michezo michezo acha. Si unanielewa?
Bibi yangu, siwezi mimi kurithi bibi, siwezi.
Mimi niko ndani.
Mza baba yangu, siwezi mimi kurithi bibi, siwezi.
Sele. Sele. Najua hujazoea kuniona katika muonekano huu. Ila karibuni utaanza kupendeza kama mimi. Mdogo wangu, mbona unajizeesha mapema? Unavaa makanzu. Hebu changamka bwana, jiunge na chama chetu. Eti unavaa na kibaraka, hebu vua bwana. Hii kazi si rahisi. Sele kwa macho ya kawaida ni unamwona ni mtoto mdogo, ila ni analindwa na nguvu kubwa sana. Tusipoungana hivi hatutomuoza Selemani.
Hivi mtoto anaweza akatushinda sisi nini, wakati aliyakuwa sisi ndo tuko wengi na wakubwa, ambayo mara ya kwanza alikuwa anakwenda mmoja mmoja, lakini na imani kwa sasa hivi hata kama tutakuwa tunaungana hatuweza kutushinda sisi ule mtoto. Hilo mkae mwelewe. Hivi Steven yuko wapi?
Hilo jina la Steven ndio sitaki kabisa kulisikia hapa. Hivi huyu ni mtu aina gani ambaye anafanya mambo ya kipumbavu alafu bado mnaendelea kumtaja? Sitaki tena kusikia hilo jina hapa. Mimi nadhani kwa sasa kama vile ambavyo mmeamua, tumuite Sele kwa pamoja, tuunganishe nguvu zetu zote, Na tuhakikishe Sele anafika hapa muda huu.
Sawa mkuu.
Oh. Wote kwa pamoja nataka nisikie sauti ya kutosha kwa kumuita Sele. Sele!
Njoo.
Sele, njoo.
Sele! Njoo!
Sele, njoo.
Sele! Njoo!
Uwe mtawala wetu wa himaya yetu hii. Njoo haraka sana. Kwa nini Sele unashindwa kuja?
We mama, vipi tena?
Vipi?
Tunamuita Sele haje hapa ili awe chini yangu. Unavyosema awe mtawala, una maana gani?
Awe mtawala wa hii himaya yetu, si ndio?
Sawa. Hata mimi naungana.
Wewe unasemaje?
Mimi naungana na Bikao.
Ha? Yaani siku zote tunafanya mipango pamoja, kumbe wenzangu mnawaza usaliti.
Hatuna usaliti.
Ha!
Hii ni himaya yake na ndio maana wote tukaungana kumwita nani Sele.
Hii ni adabu gani mmeamua kunionyesha? Sijafurahi kwa hili ambalo mmeliamua. Sasa ninaamua mbwai iwe mbwai.
Hey, Baba Sele! Baba Sele, njoo, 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 njoo. Hey. Hey. Baba Sele. Nilikuambia toka siku ya kwanza, mganga Mungu mitishamba imani, ukakataa kumwamini wewe Mwenyezi Mungu. Cheki. Umeumbuka hujaumbuka? Ulikuwa unanichukia mimi, ukahisi mimi namchukia mama yako. Namchukia kutokana na matendo yake mabaya. Alikuwa anitaki mimi kwa sababu anajua kila kitu anachokifanya nakijua. Cheki sasa alivyomharibu mtoto wa watu mama. Ana shida gani mtoto mpaka umharibu? Eh? Hizi dhambi, dhambi siku zote ambapo muamini Mwenyezi Mungu. Cheki Mungu anavyoumba viumbe vyake. Tazama, tazama alivyoumbuka. Mwanangu Sele, baki hivyo hivyo na imani yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Ni nini hichi? Mtoto mdogo unakuwa mwanga, unakataa shule, unajeuri kwa watu wazima kwa sababu unajua ni mwanga, unapewa jeuri na bibi yako.
Mama, silizio.
Sasa je? Ndio. Ah, nifokee tena. Si ulikuwa unanifokea, nifokee sasa. Mama, nia yako ilikuwa ni nini hasa hasa humu ndani? Unanichukia mimi bila sababu, kumwekea mwanangu vikwazo bila sababu. Angalia, umemharibu mtoto wa watu mama. Mtoto mdogo mwenye kumrithisha vitu vya ajabu. Baba Sele, nikiongea mimi naonekana mbaya, simpende mama yako. Haya hapo, ongea na Mungu. Mama nini? Ashaumbuka, ashaumbuka. Wewe unataka niwaitie watu?
Mwanangu, naomba unisamee mamako, kwani hili jambo sikukusudia, ila niliagizwa na wakuu wangu wa kazi. Samehe mwanangu, kwani naamini kwamba mimi nakubali mimi ni mchawi, na ndio kinachoniponza mpaka sasa hivi nakufa mwanangu.
Bibi.
Wewe Baba Sele, mwangalie mama yako.
Bibi. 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 Bibi amka bibi.
Mama.
Bibi.
Mama.
Amka bibi.
Mama.
Bibi usituache peke yetu.
Mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bibi amka.
Mimi nafanyaje sasa mama yangu mimi?
Haya ndo majuto ya ushirikina, kumkataa Mwenyezi Mungu.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu.
Mama! Mimi nafanyaje sasa mama yangu mimi?
Yeye ndo ananilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita. Oh, nivushe Baba, mimi mwanao. Bibi